Vizuri.
Bwana Said Miraji.
Naam.
Moja kati ya jambo linashtua ni kuona baadhi ya watu wenye majina makubwa kama alivyosema Arnold hayajarudi kwenye mchakato. Na nimeona baadhi ya video, sijui kama zina uhalisia, na baadhi ya maandiko yakionyesha, video zikionyesha kushangilia wengine, maandiko mengine yakionyesha kushangazwa. Mtu ambaye alikuwa top 5 kwenye watiania ya urais mwaka 2015, amekuwa waziri kwenye masuala ya mazingira na amekuwa waziri wa mambo ya nje, ndugu January Makamba, kuto kuwepo kwenye orodha kama hii. Hii inaweza kuwa na tafsiri gani?
Unajua zama zinabadilika. Na katika hii michujo wakati mwingine tunaweza kusema watu wanatazama kitu kinaitwa nje ya box. Ni kweli katika hali ya kawaida ukitazama, hata mimi sikuamini kama Makamba anaweza akawa miongoni mwa watakao achwa kupendekezwa kwenda kwa wananchi.
Kwa nini?
Lakini serikali haiundwi baada ya kupiga kura. Serikali inaundwa tokea unajipanga kutafuta wagombea, tokea unakwenda kwenye kampeni. Na ndio maana siasa za wenzetu huko, wakati wa kampeni unajua kabisa huyu ndio atakuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, huyu atakuwa nani, huyu atakuwa nani. Yani wanakuja kabisa katika hiyo sura. Tofauti na tunavyokwenda sisi, mpaka siku tunamaliza uchaguzi hatujui hata waziri mkuu atakuwa nani, mpaka spika atufungulie bahasha pale aseme ndio nimeletewa hii na nani mpambe wa rais ndio naifungua. Sasa vyama hivi katika kupitisha wagombea na vyenyewe vinatazama mambo mengi. Vinatazama, tumesema hapa toka majuzi tunazungumza juu ya masuala ya michakato, masuala ya utumishi, masuala ya nidhamu, masuala ya uzoefu, masuala ya uadilifu, masuala ya uaminifu, masuala ya kujitoa, mambo mengi. Sasa Makamba hapa katikati kuna mambo yamepita. Mimi sitaki niseme kwamba labda haya yaliyopita kati ndio sababu, lakini tunajua Makamba aliwahi kuondolewa na Magufuli, Rais Samia alipokuja akamrudisha, baadaye kamuondoa tena kwenye wizara, baadaye kamrudisha tena.
Sawa sawa. Kwenye wizara.
Lakini hoja tunazozungumza hapa ni ubunge,
Sawa. Ama kuna wakati unaweza ukaachwa kwenye mchakato wa kuwania ubunge ukawa reserve ya kutumika pahala pengine.
hata uwaziri. Kuna wakati hapa Rais Samia aliwaondoa kina Profesa Kabudi na Bwana Lukuvi, maneno yakawa mengi hapa, akasema jamani, hao na kazi nao nyingine, kakaa nao huko, hizo kazi nyingine zimekwenda, wamekamilisha task zao, kisha karudisha tena kwenye uwaziri.
Sasa kwa inawezekana kuna watu kama wa vigogo, tukiachana pengine na huyu tuliyemtaja, pengine kuna vigogo tunaona hawapo, wakina Angeline Mabula labda, wakina nani, labda wana kazi fulani wanaweza kuwa wamesubirishwa kwenda kuifanya.
Tatizo sasa hivi Watanzania wengi wanadhani utumishi ni ubunge, na wanautazama ubunge kwamba labda baadaye mwingine unaweza ukawa naibu waziri au ukawa waziri. Yani tumejielekeza zaidi kwenye siasa. Lakini kama nilivyosema, serikali haiundwi hivyo. Hii ni sehemu moja, muhimili mmoja. Kuna muhimili mwingine unaitwa executive. Huu muhimili huu wa dola huu ambao rais ndio mtendaji mkuu, ndo nani mwajiriwa namba moja, ndo msimamizi mkuu. Huku na kwenyewe kunahitaji kuwa na watu wenye uwezo mzuri. Sisi tukishakujifunga sote watu wazuri wote tukawapeleka kuwa ni wabunge, rais anaunda wizara zake pengine 20. The rest ya wale wabunge wote ambao wangeliweza kutumika vizuri kuisaidia jamii huko wanabaki ni backbencher.
Sawa sawa.
Kwa hivyo anakwenda bungeni, anashiriki vikao, kwenye mijadala, anatoa hoja, akimaliza basi. Sisi pengine tulikuwa tunafikiria tunamhitaji zaidi, wakati umefika wa kuresearch. Kuna baadhi ya watu washauriwe hasa hata fomu wasichukue ya ubunge ili waisaidie jamii. Leo tumekuwa tukilalamika kuna watu ni maprofesa na wamefanya kazi kwa ufanisi, na bahati mbaya ni wanataaluma ambao hatukupata warathi wao, halafu wanaondoka wanaingia kwenye siasa. Nakumbuka wakati wa Profesa Philemon Sarungi hapa kulikuwa na maneno mengi, ni profesa mkubwa, daktari wa mifupa na hivi na hivi.
Anapoingia kwenye siasa tunaminya nafasi yake au fursa yake ya kuwatumikia watu. Leo tunalalamika wataalamu wetu, wasomi wetu, kila pahala wanakwenda huko, lakini bado kama alivyosema Bwana Makala jana, Chama cha Mapinduzi chenyewe kina nafasi nyingi ndani ya chama na kinahitaji watu. Na miongoni mwa nafasi ambazo zitakuwa tupu pengine itakuwa ni ya katibu mkuu. Baada ya katibu mkuu kwenda zake wapi? Kwenda kwenye nafasi ya makamu wa rais. Lakini pia kuna serikali yenyewe ina nafasi nyingi sana vile vile ambazo zinakuja kuundwa na pengine zinahitaji watu wenye uzoefu, watu wenye uwezo na watu wanaoweza kutumika. Lakini tumebaki sisi tunatizama ubunge tu sasa hivi.
Sasa umeweka vizuri namna ambavyo ipo. Sasa kuna hoja nyingine ambayo inajadiliwa na baadhi ya watu kuhusiana na familia kuwepo kwenye kinyang'anyiro hiki. Na familia mojawapo iliyonyoshewa kidole ni familia ya mstaafu Ali Hassan Mwinyi hayati na familia ya mstaafu Jakaya Kikwete, kwamba mkewe Salma Kikwete yupo kwenye mchakato, mwanae Ridhiwani Kikwete yupo kwenye mchakato, na hawa wote ukitazama hawana upinzani wa watiania kwenye maeneo yao. Hii dhana ya kunyoshea vidole kwa mfano kwenye ambao hawana upinzani ni Salma Kikwete pamoja na Ridhiwani.
Ndio.
Hii dhana ya ufamilia ina tija yoyote kwenye watu wanavyotafuta nafasi za uongozi, kwamba unaonekana ni familia ya kiongozi mkubwa mstaafu ama ambaye yupo kwenye madaraka na wewe unataka kuwa kwenye nafasi, ina tija yoyote wanaonyosha kidole haya?
Kwanza mimi naona haina tija. Unajua, kwa mujibu wa katiba ya nchi, kila mtu ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa, na haizuii kwa sababu babako, mama yako, mdogo wako, kaka yako aliwahi kushika nafasi fulani tukuhukumu kihistoria kwamba wewe usiingie. Kuna wakati mwingine tumeona hizo familia yuko kwenye chama kinachotawala, lakini mwingine anakwenda kwenye chama cha upinzani. Mbona wakifika kule hawasemi huyu tusimwamini kwa sababu familia yake yuko kule, labda pengine ni pandikizi. Lakini turudi tutazame labda mifano kutoka nje ya mipaka ya nchi yetu. Tukaenda Marekani, si ndio taifa tunalolisifia kubwa demokrasia na tunalifata. Clinton alikuwa rais pale, lakini mkewe Hillary si aligombea kwenye kura za maoni, japo alishindwa na Obama. George Bush alikuwa rais pale
Unamaanisha alishindwa na Trump?
Kwenye kura za maoni.
Oh, okay. Kura za maoni. Okay, sawa sawa.
Nani, Hillary alishindwa na Obama.
Nimekuelewa.
Lakini kulikuwa na George Bush Senior, si alikuwa rais wa Marekani. Mtoto wake Bush Junior si amekuwa rais wa Marekani. Watu wanachotazama ni namna gani anaweza kuisaidia jamii yake. Sasa mimi nitakuwa miongoni mwa watu wachache ambao wataamini kwa sababu Kikwete alikuwa rais, Ridhiwani hawezi kuwa mbunge au kuwa waziri. Na hii hoja ya Ridhiwani inazungumzwa leo, lakini kwani Ridhiwani kaanza kuwa mbunge leo? Salma Kikwete kaanza kuwa mbunge leo? Maana watu wanaweza wakanasibisha kwamba labda Kikwete ana influence sasa hivi, lakini hata alipokuwa Kikwete hayupo madarakani, hao hawajawahi kuwa wabunge. Ridhiwani si anamaliza kipindi chake sasa hivi,
Amekuwepo tangu 2015.
Ridhiwani ameingia baada ya kwenye uchaguzi wa 2015.
si alikuwa ni mbunge? Lakini hata vyama vyetu vya upinzani hapa tena, afadhali huyu unampeleka kagombea ubunge. Unapompeleka kagombea ubunge, kuna kuchaguliwa na kuchaguliwa.
Na kutokuchaguliwa.
Kwanza kuna ndani ya kura za maoni, kama wanaona ni familia, si wasimpe. Ikiwa hoja ya kwamba ukiwa familia hupaswi kuwa kiongozi, basi si wasimpe. Akisha atakwenda kugombea kwenye uchaguzi na wananchi wa kawaida. Lakini kumekuwa na malalamiko pia hayo hata katika vyama vya upinzani, tena kwenye viti hivi, viti maalum tu, watu wanaonekana we ni kiongozi na mkeo anakuwa mbunge. We ni kiongozi kwenye chama, tena katika viongozi wa juu, mkeo anateuliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Lakini bado nasema ikiwa mke wangu na yeye anafanya kazi, ana nafasi yake yeye kama yeye. Kwa hivyo tusiwahukumu watu kwa sababu ya wazee wao. Na hii katika historia ya Tanzania haijaanza leo.
Hivi sasa hivi mtoto wa Magufuli na yeye si yumo Jessica? Mtoto wa Mama Samia na yeye si yumo? Samuel Sita huko nyuma, si alikuwa Samuel Sitta mbunge na mke, na alikuwa nani speaker na mkewe
Sawa sawa. Ndio. Na kuelewa okay, kwa kuweka kumbukumbu sawa kabla sijauliza swala langu lingine ni kwamba ni kweli Rais Samia Suluhu Hassan mwanaye ambaye ni Wanu Hafidh Amir kule Makunduchi Zanzibar, mchakato umepitisha majina haya, lakini Jakaya Mrisho Kikwete rais mstaafu kama walivyosema, mkewe Salma Kikwete Mchinga, Ridhiwani Kikwete Chalinze, lakini pia familia ya waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, Geoffrey Privatus Mizengo Pinda.
Wanu.
Kwa maana sasa hapa sio lazima awe mtoto, tunaangalia pia hata ule ufamilia.
Familia.
Lakini pia wapo waliokatwa wakina Biteko.
Nilikuwa naenda huko. Wakina Silvanus Mizengo Olepinda, Ngorongoro. Alafu pia kuna familia ya mzee Wasira sasa hapa Kambarage Masato Wasira, Bunda mjini. Lakini familia ya Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye pia ni mtoto wake ni rais na ni mgombea urais.
Yeah.
Lakini pia kuna mwingine familia, mwanafamilia Abbas Ali Mwinyi Fuoni Zanzibar, Fahmi Ali Mwinyi, Fami kumradhi, Mwanakwerekwe Zanzibar, Asma Ali Mwinyi Waelezo Zanzibar, Welezo.
Fahmi. Uelezo.
Okay, Abdullah Ali Mwinyi Mahonda Zanzibar. Fred Lowassa tunajua yupo naye kwenye mchakato, baba yake alikuwa mbunge.
Yeah.
Sawa. Hizi familia kwa mfano kwa Zanzibar, ndugu wanne kuwa kwenye mchakato, bado hekima pengine haiwezi kutumika kwamba bwana, hata kama mna uwezo wa kwenda mna haki ya kugombea, hekima kidogo haiwezi kutumika. Pengine sasa mpo wanne, basi wala wawili au mmoja.
Kwanza niseme Chama cha Mapinduzi hakijafikia mwisho. Yaani hakijafikia tamati. Wamepewa fursa, wanakwenda kwenda kupigiwa kura. Halafu wanakuja kuteua. Wakiwa hawakutokea. Tatizo la Watanzania, tumekuwa na tabia ya kupenda kulalamika. Chama cha Mapinduzi wana taratibu zao, wana mambo yao. Mimi ningekuwa mpinzani, nisingelalamika Chama cha Mapinduzi kufanya hivyo, bali ningefurahia kwa sababu wangekuwa wamenipa ajenda ya kuja kuzungumza kwenye kampeni. Ningekuja pale nikawaambia nichagueni mimi chama changu, kwa sababu sisi tunatanua wigo wa watu kuwa kiongozi, hawa wao wanafinya. Lakini wao kazi yao ni kulalamika. Unalalamikia watu na utaratibu wao wenyewe, wenye chama chao hawajalalamika na wameona hicho ni sawa. Na narudia tena, hawa hawajapitishwa kuwa wagombea bro. Hawa wanapelekwa, wanakwenda kupigiwa kura, then ndio watakuja kupitishwa. Je, ikitokezea wote wakishindwa, tuje tuseme kama hawa watoto wa viongozi wote, ndugu zao, jamaa zao wameondolewa, tutakuja na malalamiko mengine mapya?
Kwa hiyo inaweza ikawa ni agenda ya imesetiwa ili mzungumze, ama
Sasa mimi nimesema tu kama vyama vya upinzani wanaweza kuitumia kama ni ajenda, kama wanaona inawakera.
Nachosema kwa hiyo inawezekana pia chama kinaweza kikafanya vitu kwa makusudi ili kizungumzwe.
Siasa hizi ni siasa. Kwani wao CCM si wamekaa siku tatu wamejifungia mpaka usiku wa manane wanajadili? Kwani hawakuona kama haya majina manne yote yanatoka ukoo wa Mwinyi na yote yanatoka Unguja na Unguja ni padogo na kaka yao ni rais? Lakini kwa nini wakayapeleka? Hiyo busara kwani unafikiri wao hawana?
Sawa sawa. Sasa kuna jambo hapa moja la kumaliza tu kwenye mambo ya ndugu. Hivi mzee, ukisikia kwamba kuna eneo hakuna wapinzani yani hakuna watiania wengine wamejitokeza kutaka kuwania nafasi hiyo ya ubunge. Kwa mfano nimeona kwa ndugu Chande kule Zanzibar kwenye eneo lake, Doto Biteko kule kwake pia yeye amepita, ni yeye mwenyewe peke yake anaenda kwenye mchakato, ni kama hakukuwa na watu wameenda kuchukua fomu. Ridhiwani Kikwete vivyo hivyo, na Salma Kikwete vivyo hivyo, hakuna watu wengine walienda kuchukua fomu. Hii tafsiri yake nini?
Kwanza isiishie kwenye chama tu, Huko nyuma tulikuwa tunaona hata kwenye ubunge sasa wa vyama vyote
Kwa maana ya kuchukua fomu za tume.
pia kuna majimbo yalikuwa yanapita peke yake. Baadaye sheria ikabadilishwa kwamba ikiwa atapita peke yake basi atateuliwa na tume kuwa mgombea pekee, tutapiga ile kura tunaita ya ndio na hapana. Zamani alikuwa kisha kupita ndo amepita. Lakini hii ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, wapo watu wanaoona kama sio rahisi kuwezekana mgombea kuwa peke yake asiwe na ushindani, na labda pengine kuna figisu zinafanyika, ujanja na mambo mengine. Lakini pia wakati mwingine upo uwezekano mtu kachukua fomu na wengine wamechukua fomu wasirudishe zile fomu. Kwa mfano nikwambie, Gwajima si alichukua fomu alafu hakurudisha fomu eh?
Gwajima yupo namzungumzia?
Gwajima si alichukua fomu?
Hapana. Gwajima hakuchukua kabisa.
Hakuchukua kabisa.
Ndio.
Sawa. Lakini si wapo waliochukua fomu ambao baadaye hawakurudisha?
Labda Doto Maga.
Hey. Sikachukua fomu Doto Magari. Sikachukua fomu lakini hakurudisha. Kama ingekuwa lile eneo alilochukua fomu halafu akawa hakurudisha, kama ingelikuwa hakuna mtu mwingine. Lakini wapo waliochukua fomu halafu pengine katika kujaza fomu ikawa kuna mapungufu. Ikiwa kuna mapungufu, automatically wale hawawezi kuwa certified kuwa wagombea, na mwenyewe akaridhika kama kweli nilifanya mapungufu. Si lazima inabidi yule aliyopo apite peke yake. Lakini pia upo uwezekano watu wakasema kwa aliyotufanyia huyu. Unajua kuna wakati, mimi nikupe mfano, mimi nilikuwa chama cha wananchi CUF wakati huo. Maalim Seif anachukua fomu, watu wote ndani ya chama tunasema huyu ndio candidate wetu, wala hatuna mtu mwingine. Anatokea mtu mwingine mmoja anasema, ah bwana we, wacha nimsindikize bwana, atakwendaje peke yake bwana. Kwa hivyo yule mchukuaji fomu mwenyewe anachukua fomu akijua kama mie na mie bwana natumia tu hii platform. Halafu mwisho wa siku nini kinakuja kinatokea? Akifika pale anasema mie najiondoa na withdraw fomu yangu. Matokeo yake sikabaki yule yule mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hivyo upo uwezekano wakati mwingine watu wanaridhishwa na mtu. Upo wakati mwingine, sisemi kama nyakati zote kunakuwa na usahihi, wakati mwingine hizo figisu na zenyewe na ujanja ujanja unaweza kuwa ulikuwepo. Lakini mwisho wa siku hatujawahi kusikia malalamiko kutoka kwenye jimbo lolote kati ya hao waliopitishwa peke yao, akatoka mtu bwana huyo hakuwa peke yake na mimi nilikuwepo, nimenyimwa fomu.
Mzee Miraji, tulicholetewa na Chama cha Mapinduzi kwa dakika moja kabla tujaende break, tulicholetewa na Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho tulitaraji, ukilinganisha na muda waliotumia, mabadiliko pengine yaliyofanyika hapa kati pia ya katiba na nini, walioletwa hadharani ndio ambao kiukweli mchakato huu una reflect kile ambacho mchakato jinsi ulivyokuwa, matarajio na walichofanya.
Matarajio.
Kwangu mie ndicho, kwa sababu mimi kuna watu nilitegemea wataachwa, naona wameachwa. Kuna watu nilitegemea hawamo lakini watarudishwa. Hata ndugu yangu Waitara nilipomuona anapiga zile za hivi, nikawa nasema huyu Waitara, lakini karudishwa. Kwa hivyo kwangu mimi ni sawa. Kuna watu nilitegemea wangepaswa kuwepo hawapo, wacha wende wakashindane huko, wamerudi.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kweli ilikuwa kazi ngumu.
Ilikuwa kazi ngumu. Wewe mpaka unamwacha Makamba unafikiri ilikuwa kazi rahisi? Mpaka unamrudisha Nape ilikuwa akashindane na Jemedari ilikuwa kazi rahisi? Mpaka unamwacha Harris ilikuwa kazi rahisi?
Unamleta Muhuza akashindane na Baba Levo,
Na Baba Levo unafikiri ilikuwa kazi rahisi hiyo? Unamleta Msigwa unafikiri ilikuwa kazi rahisi?
akashindane na Msambatavangu.
Na unawaleta wale waliotoka Chadema wakaja huku. Bwana.